Kuna siku imamu alichelewa msikitini kutoa khutba. Kukawa kuna mwendawazimu mmoja akawa amepanda pale mimbar, akaenda kuwahutubia Waislamu, akatoa khutba ambayo mpaka leo haiwezi kufutika kwenye historia. Alipofika pale mimbar akasema, alhamdulillahi, kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyeni nyinyi kuwa wawili na akawagawa vipande viwili. Wajaala minkum fuqaraa litasbiru, na akajalia kwenu nyinyi kuwe na mafakiri, watu wenye hali mbaya, ili waweze kufanya subra, na akajalia kwenu nyinyi kuwe na matajiri ambao watashukuru. Fala ghaniyukum shakara, hakuna tajiri miongoni mwenu nyinyi ambaye amemshukuru Mwenyezi Mungu, wala faqirukum sabara, wala hakuna fakiri mtu ambaye ana hali mbaya akafanya subra. Wala kabirukum naha anil munkar, wala hakuna mtu mkubwa kwenu nyinyi ambaye anakataza maovu. Wa qulubukum mamlu'atun bilhiqdi walkarahiya, na nyoyo zenu nyinyi zimejawa na husda na chuki na vinyongo na mambo mabaya mabaya. Laanakumullahu jamia, Mwenyezi Mungu awalaani nyinyi nyote. Waqumu ila salatikum ayuha almunafiqun, na simameni kwa ajili ya swala enyi wanafiki. Allahu akbar. Hii ni khutba unaona kama inachekesha, lakini ina maana kubwa sana.